Utafiti, ndugu zangu wakina mama, unaonyesha wanawake wengi kabisa hawawafahamu wanaume. Elimu ya kuwafahamu wenzao haitolewi kuanzia majumbani na mpaka anavyoingia katika ndoa haelewi kuhusiana na mwanamume zaidi ya kujua mwanamume umbile lake liko hivi, yuko hivi, lakini tabia yake, ameumbwaje, anahitaji nini, wengi hawaelewi. Na hii ni utafiti, sio swala la kubuni. Wanawake wengi hamtufahamu sisi wanaume tunavyofikiri, tunafikiria kwa njia gani, hamtuelewi. Hamuelewi wanaume wanavyohisi, wala hamuelewi matarajio ya waume zenu, wala hamuelewi wanaume wanatumia njia gani katika kutafsiri maneno. Unaweza kumwambia neno akabadilika, sasa neno dogo tu. Kwa sababu gani? Wewe huelewi mwenzako anatafsiri nini. Wewe kwako neno dogo, kwake sio dogo kama unavyodhania. Sasa ni lazima uelewe kwamba hili nililozungumza kwa mwanamume, hili kwa mwanamke mwenzangu sawa, lakini kwa mwanamume hapana, ni tatizo kubwa sana. Usipoelewa hivyo, utakuwa kila siku unalalamika mwanamume wako humuelewi, matatizo yake yako hivi. Hili gap hili kati ya ufahamu kati ya mwanamume na mwanamke, jinsi linavyozidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo jinsi matatizo yanavyozidi kuongezeka ndani ya nyumba, lakini jinsi gap linavyokuwa dogo ndivyo ambavyo mnaweza mkaishi kwa furaha.